Hapa sina shaka baada ya kutoka hapa, hata ukienda kuanzisha kiwanda chako nyumbani ukawa unazalisha we mwenyewe, sisi tunatambua hicho ni kiwanda. Zitafuata hatua nyingine za kukirasimisha na kuweza kuendelea kukifanya kiweze kutambulika kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu, lakini tayari tunaamini kwamba ni kiwanda. Na hiyo ndiyo maana ambayo sisi tunasema kwamba ninyi wote hapa tayari kwa sasa hivi tunawatambua kwamba ni wanaviwanda, kwa maana kwamba tunatambua kwamba ninyi mmekuja hapa, mmepata mafunzo haya, na baada ya hapa mtaenda kuanza kuzalisha kile ambacho mmejifunza hapa. Tumeshuhudia bidhaa hizi ambazo tumeziona ambazo mmezalisha, ni ishara kwamba mna uwezo wa kuzalisha bidhaa hizi, kila mmoja ana uwezo wa kuzalisha bidhaa hizi. Lakini pia mmepata maelezo ya nadharia namna zinavyozalishwa ambapo mmeandika, na itawawezesha kukumbuka pale ambapo mtakapokuwa mnazalisha, na ukawa labda kuna jambo umesahau, basi unaweza ukafanya review ya kile ambacho ulijifunza kwa upande wa nadharia na upande wa vitendo. Lakini pia SIDO tupo kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kusaidia wale ambao watakaoenda kuanza kuzalisha. Wakikwama mahali basi wanafika SIDO, na sisi SIDO ni jukumu letu kuweza kuwasaidia na kuwawezesha waweze kufikia pale ambapo wanategemea. Sisi SIDO kama tutaona kwamba hamna ambao wameanza kuzalisha bidhaa, tutabaki na maswali mengi ndani ya vichwa vyetu. Kile mlichojifunza ni kwa nini hamkwenda kukizalisha? Na tunashindwa kupata majibu sahihi. Kwa hiyo tunaomba majibu hayo mtupe, tuweze kuona bidhaa zenu hizi ambazo mmejifunza hapa zinazalishwa huko, na baada ya kuzalishwa basi sisi tukiwa sokoni huko tukinunua hizo bidhaa, basi tutafarijika na kuweza kuona kile ambacho mlijifunza hapa kwa muda wa siku 5, basi mmeweza kukifanyia kazi, na ndiyo faraja yetu na ndiyo kulitangaza jina la SIDO vizuri sana.
Tunaamini kwamba huenda mna fursa za kufika kwenye mawilaya. Basi tungeomba kama mtafika kule kwenye mawilaya, kama unahisi tupo ambao tumeshashiriki, tungependa mtutumie pia ili kuwajengea uzoefu ambao tayari tumeshashiriki, lakini na wale ambao ndio wanaanza kuingia waone kwamba hivi vitu ni kweli vinaweza kufanyika, kwa sababu naamini mkisema tutaenda Korogwe, tutaenda Pangani, tutaenda wapi, tayari wako watu ambao wako kwenye darasa. Kwa hiyo mkiwatumia wale na bidhaa zao, mtawapa kwanza wao platform ya kuuza bidhaa kwa wale washiriki ambao ndio wanaanza mafunzo. Lakini pia kwa nyinyi kama SIDO itakuwa pia ni platform ya kuonyesha kwamba kile ambacho kinafanyika hapa SIDO kinawezekana na ni halisi kwa mtu yeyote akiamua kufanyia kazi.
Tumesikia fursa SIDO tukaikimbilia. Tumekuja kujifunza mambo ya usindikaji wa vyakula ambayo ni mambo ya ujasiriamali. Twashukuru tumejifunza vizuri, tulianza Jumatatu mpaka leo Jumamosi ndo tumemaliza. Na mimi hapa nilipotoka tayari nimeiva na ninaanza kuanza kutengeneza hivyo vitu na nitafanya biashara na nitautangaza vizuri SIDO kwa sababu nimefaidika. Na pia ninawaambia wakina mama wote, wakina baba, vijana, wazee, kama una nafasi, ukisikia fursa kama hii, ikimbilie na uende ukajifunze hivyo vitu, utafaidika.
Nilipata fursa ya kujiunga mafunzo haya baada ya kuona matangazo mbalimbali kwenye social media, na pia nilishirikishwa na watu kadhaa, nikaona nikimbilie fursa. Na sio hilo tu, lakini pia nilikuwa na ndoto za kuwa mjasiriamali ambaye mjasiriamali mkubwa. Kwa hiyo niliona nikimbilie hii fursa ili yamkini niweze kupata elimu kwa maana ya ujuzi wa mambo mbalimbali.